NG'ARIZA Afrika. Leo katika kipindi hiki cha NG'ARIZA tumetembea hapa katika eneo la Mnazi Mmoja. Eneo hili likitajwa kuwa na historia kubwa na ni eneo ambalo lilikuwa likitumika katika kufanya ile mikutano ya harakati za kudai uhuru wa Tanganyika. Na hii leo tutakutana na mzee Alhaji Abdallah Mohamed Tambaza, atatupa historia nini kilikuwa kikifanyika katika kipindi hicho katika harakati za kudai uhuru wa Tanganyika. Mimi ni Asha Haji, tuungane na mzee Alhaji Abdallah Tambaza.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Bibi haya, marhaba, kwema.
Kwema.
Habari za hapa?
Nzuri.
Mzima.
Nimefurahi kukuona. Mzee Tambaza kwanza anaanza na simulizi ya nini sababu za mababu zetu kudai uhuru.
Kama hawa wangekuwa watu wazuri, pasingekuwa na sababu yote ya kudai uhuru. Lakini tulidai uhuru kwa sababu hawa walikuwa waonevu, walikuwa makatili, hawakuwa na utu kwetu. Wenyewe wakifikiri labda pengine sisi tulikuwa hatuoni, tulikuwa nini, kwa sababu tulikuwa hatuna uwezo.
Anasema kawaida ya mgeni mwenyeji apone, lakini ugeni huu kwa utawala wa kikoloni uliwaweka wenyeji katika daraja la mwisho.
Wana askari polisi, wana maofisi, wana hivi, wana majumbe, wana nani, wana nani. Sasa raia wa kawaida sisi maskini ya Mungu tukawa tumewekwa tu daraja la chini kwenye nchi yetu wenyewe. Wakati huo huo sisi ndo tulikuwa tuna lima, tunafanya kazi na ambayo vile vinavyolimwa na kufanyikazi vikivunwa, vikiuzwa, pesa ile ilikuwa haitumiki kwa maendeleo ya nchi hii, yanakwenda kwenye coffers, yanakwenda kwenye hazina, yanakwenda kwenye mifuko ya watawala wetu kule Uingereza. Hapa ilikuwa zikiletwa senti kidogo kwa ajili ya kununulia kalamu na karatasi, labda magari mawili matatu kwa ajili ya wakubwa wao, labda vifaa vya polisi, wino nini, vitu kama hivi, na uniformu za wale matarishi, manguo ya kaki yale matarishi, si unajua wale messengers na nini wakiitwa matarishi. Hivi ilikuwa zile huduma za kijamii, huduma za kijamii zikitolewa kwa msingi wa madaraja, sio kwa msingi ya umma wote. Wazungu kwa mfano, tukienda kwenye swala la tiba, wazungu walikuwa na hospitali inaitwa European Hospital, inaitwa European Hospital. Ni ile hospitali ya cancer sasa hivi, Ocean Road. Ile ilikuwa ni special ikiitwa European Hospital, imebadilishwa mwaka 61 ile. Wazungu wana ile Ocean Road Hospital, sisi tulikuwa hatuna hospitali. Hospitali zilizokuwepo ni za magonjwa ambukizi, magonjwa ambukizi. Unaona, Acquired Disease Hospital ilikuwepo hapo nyuma ya fire pale, inaitwa ADH, ukoma, kifua kikuu, kaswende, ni magonjwa yale ambayo watawala walikuwa wanayaogopa kama wakuyadhibiti yanaweza kuwaingia na wao. Kwa hiyo sasa watu walikuwa wanaugua magonjwa hayo walikuwa wanawekwa karantini kwenye hospitali hiyo ADH. Bahati nzuri mimi nilizaliwa hapo ADH, si hospitali ya kuzalia. Kulikuwa hakuna maternity hospital wakati wa ukoloni kwa ajili ya watu weusi. Bahati nzuri ile hospitali ilikuwa karibu na mahali nilipokuwa naishi mimi. Mimi nilikuwa nimezaliwa Kisutu. Kijiji kilikuwa hapo CBE na DIT na kwenye zile hosteli zake. Pale ndo kilikuwa kijiji cha Kisutu.
Kilichokuwa kinakaa Waswahili. Kama unavyoona kijiji kingine chochote cha Tandale, sijui Buguruni, nini hivyo hivyo, nyumba za udongo, makuti na juu mabati, vyoo vya uani kwenda na haja na kopo. Unaona hamna stima wakati ni katikati ya mji. Unaona hakuna maji ya bomba, visima. Pale Kisutu pale maji yalikuwa kishotwa kwa kisima kwetu sisi, lakini watu weusi tukiishi maisha duni kabisa. Si tulikuwa tunayapenda, tulikuwa tunataka yale walikuwa wanaishi wale, lakini sasa sisi tumekabwa, hatuna namna, ni lazima tuishi vile. Chooni unakwenda, kwa mfano choo cha kukoga hakina floor, kwa sababu huu ni mji wa pwani. Kulikuwa haya wanaita makumbi ya nazi. Makumbi ya nazi ni ile nazi ikisha kufuliwa hivi, yanatoka yale madubwana hivi, ndio ili uitoe nazi yale yale ukiyaweka kwenye hivi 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 hivi, unaweza ukakanyaga ukakoga juu yake, yale yananyonya maji na maji yanakwenda huko chini.
Vipi kuhusu madhila katika elimu kwa kipindi hicho?
Sisi tulikuwa na elimu imewekwa mwisho darasa la 4. Mtu ukimwambia leo anasema uongo, huyu mtu labda anatia chumvi. Darasa la 4 tu shule. Alafu na bahati, kama utapata bahati wawili watatu watachaguliwa, wataenda kusoma la 5 mpaka la 8. Kwa hapa Dar es Salaam kilikuweko shule hii moja tu kwa Waafrika wote, ilikuwa Mchikichini pale, ipo mpaka leo inaitwa Mchikichini. Kule kunaitwa kata ya Mchikichini kule chini, ile shule ya Mchikichini Ilala pale, unaona eh? Ndio shule ile ambayo wanasoma Waafrika mwisho darasa la 4, na uniformu inaovaliwa ni kaki juu na kaki chini. Viatu kwa hapa kwetu Dar es Salaam sisi tumevaa mwaka 61 baada ya siku ya sherehe za uhuru. Mimi nimecheza halaiki. Muhindi mmoja kwa huruma yake akiitwa Habibu Punje, alikuwa na magorofa mengi, ndio akatunulia raba watoto wote wa Kiswahili ili kufanye macho nini ile paredi pale uwanja wa Taifa na kufanya hiyo michezo ya halaiki. Hiyo sio kama viatu vilikuwa vinauzwa ghali, si mtu aweze kushindwa kununua raba, lakini ni ule ukoloni tu na ule ubaguzi wa kutufanya sisi sio watu wa kawaida. Umenielewa? Kwa hiyo tulikuwa tunaenda shule bila viatu, unakanyaga na jua hili na ufagio wako, unaenda shule. Ukifika shule kule chooni unaenda, mwenzio ukataka kujisaidia na neno unakanyaga pale pale, halafu unafanya fanya hivi, unarudi darasani. Matokeo yake ilikuwa ni ugonjwa, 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 vichocho, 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 sindano, sijui mahoma, manini, manini, manini. Jamani, ni kweli ndio hivyo ilikuwa ukoloni. Hayo ni madhira ya ukoloni, hiyo kwenye elimu. Elimu yetu mwisho darasa la 4. Maana yake nini? Ujue kama utapata kazi labda askari magereza, ujue kuhesabu wafungwa, wangapi uliwafungua, wangapi unawarudisha ndani, at least ujue kuhesabu 1, 2 mpaka 10, 20, 100, ujue. Unaona? Na kama utapata kazi bandarini, labda huko kubeba beba mizigo toka melini kutoka hivi au railway au wapi, ujue ni marobota mangapi yametoka, ujue idadi yake. Au umepata kazi kuwa gatekeeper mahali magari yanapita, uyajue magari mangapi yamepita, hivyo tu. Na ujue kama unataka kwenda mahali hii gari imeandikwa kwenda wapi, basi. Hakuna hakutakiwa ujue wewe kitu kingine. Umenielewa? Sasa wazungu kwa uchache wao wakuwa wanataka watu wasaidiwe kufanya kazi, wakawaleta Wahindi. Ili Wahindi hawa hawakuja tu hivi hivi, walikuja kuja kuwasaidia wazungu kututawala sisi. Zile kazi za daraja la pili, zile wazungu wanaita blue collar jobs, tusifundishwe sisi. Hakukuwa na mtu anaitwa accountant, hakukuwa na mtu anaitwa professor, hakukuwa mtu sijui anaitwa sijui ana nabao na base sijui na nini, hakuna engineer, hakuna.
Wewe kama mtu ndio utamuita injinia, sijui anajua jua, basi anajua kufunga funga maji kwenye bomba, labda huko kwenye nini, labda anajua anaambiwa panda ngazi pale kapige waya wa umeme, lakini kuna mtu mwingine ambaye ndio ana title hiyo ya uinjinia. Wewe unani yako nakuishia hapo. Kama una bahati umejua jua kujua hii hapa kuna shoti, kunataka fuse, ni utundu tundu wako ndio utaishia hapo. Hatukutakiwa tuwe na elimu yoyote zaidi ya hivyo. Na mfano hai ambao watu wengi vijana mwamini wa leo kwamba Mwingereza ameondoka ndani ya nchi hii, hakukuwa na chuo hata kimoja, sio chuo kikuu tu, hata chuo cha kitu chochote. Kitu kinaitwa chuo, labda chuo cha ufundi stadi, sijui ufundi wa nini, ufundi wa nini, hiyo DIT hiyo imejengwa, waliona aibu mwaka 1959 ndio ikafunguliwa Dar es Salaam Institute of Technology, ilikuwa inaitwa Dar es Salaam Technical College, na kingine kilikuwa kwa Moshi, Moshi Trade School, na kingine kilikuweko Ifunda, Iringa, Ifunda Trade School. Kufundishwa nini? Trade School, kazi za ufundi fundi. Hizo kazi zote zilikuwa ni za Wahindi. Kazi hizo zilikuwa za Wahindi. Na ushahidi ni kwamba wakati tunapata uhuru hakukuwa na mtu yoyote nchi hii ana degree. Degree alikuwa nao Nyerere na watoto wa machifu wawili watatu. Na Nyerere ni kwa sababu alisomeshwa na kanisa, kwa sababu naye ni mtoto wa chifu. Yeye ndo alikuwa na degree ya juu hiyo inaitwa masters, alikuwa kufanyia Uingereza huko, ndo akawa msomi mkubwa nchi hii, anaonekana wa ajabu, vitu ambavyo leo hakukuwa na mtu anaitwa jaji, hakukuwa na mtu anaitwa wakili, hakukuwa mtu anaitwa daktari. Wale watu wa kufunga funga vidonda, anajua kutoa panado na nini na nini, tukiwaita madaktari kwa kuwaheshimu tu, lakini si daktari ambaye kasomea miaka 7 udaktari. Chuo hicho kilikuwa hakuna hapa.
Hali ngumu waliopitia wazee zilianza harakati za kudai uhuru kwenye miaka 1929.
Kuna watu walikuwa wameanza hizo harakati nyuma huko, hawakupenda hiyo, sio hapo alipokuja Nyerere, hapana, toka huko kwenye miaka ya 20 huko kabla ya Nyerere kuja. Nyerere sikaja kaikuta taa, alafu baada ya miaka miwili taa ikawa transformed to TANU. Lakini kabla ya hapo kulikuwa na kitu kinaitwa African Association, AA, imeanzishwa 1929, African Association. Kuna mtu huyo anaitwa Kleist Abdallah Sykes. Mzee Kleist Abdallah Sykes pamoja na wenziwe wengine kina Idi Faizi Mafongo, nani kina mzee John Rupia, nani nani, walikuwa wanapambana hivyo hivyo ili kuweza kutetea haki za Waafrika, wasinyanyaswe, wasiwe hivi na nini, lakini katika mazingira magumu sana wakiwa nini na nini.
Dr. Kegia ambaye ni Mwafrika, ilikuwaje akawafikia Watanganyika na kuwapa mbinu za kudai haki zao ikiwemo uhuru?
Huyu ni mwanaharakati wa mambo hayo, lakini alikuwa akiishi Marekani. Sasa alikuja hapa Tanganyika kwenye mwaka wa 1928 27 kuja kuwatizama hawa Waingereza wametumwa na League of Nations ambayo ni United Nations, kuja kutizama hawa wanatawala tawala vipi, je, wana vipi vipi, ili watoe wapatikane yale makosa, waende wakapeleke ripoti yao. Huyu John Kegia alikuwa Mwafrika peke yake kwenye ile tume. Sasa kutokana na ubaguzi uliokuweko siku hizo, unajua hoteli hizi ilikuwa hoteli nyingine Mwafrika hawezi kulala zile za mjini. Unajua zamani kwenye mahoteli haya utakuta imeandikwa "Management reserves the right of admission", au uongozi una ruhusa ya kuingia iko chini ya uongozi, anaweza kukwambia wewe toka. Kwa hiyo kibao kinasema vile right of admission Iko kwa viongozi. Kwa hiyo wewe mtu mweusi ushaambiwa vile, huwezi sema kukataa, huwezi utoke pale tu. Kwa hiyo sasa wanaotakiwa pale ni watu fulani wenye class fulani, rangi nyeupe. Umenielewa eh? Sasa huyu Dr. Kwagia pamwenzio akakaa kwenye hoteli za mjini, yeye akaambiwa aje kutafuta hoteli za huku za kibwegebwege. Hapa kulikuwa na hoteli hapa hapa tulipo hapa nyuma hapa, hoteli za Kiswahili Swahili. Akaja akakaa huku yule peke yake. Angalia ubaguzi huo, ni mtu mkubwa sana. Akaja akakaa huku akalala huko hoteli za Kiswahili, baadaye akaenda kwenye ile. Sasa huyu kimya kimya akawatafuta Waafrika hapa mjini, akaambia nyinyi, ili muweze kujikwamua katika mambo haya ni lazima muwe na kitu kinawaunganisha, muwe na nani, muwe na kitu kama association yenu.
Vuguvugu la kudai uhuru liliendelea kutoka kwa wazee waliounda African Association AA mwaka 1929 na baadaye kuwa Tanganyika African Association TAA.
Mwaka 1929 yule mzee Abdallah Christ Sykes akaunda hiyo African Association pamoja na wenziwe, wakajenga nyumba ile pale. Sasa wakaunda hiyo African Association. Sasa ulipofika mwaka kwenye mwaka ngapi, uzee ukawa umewashika hivi na nini, uzee ukawa umewashika na hivi na hivi, wakawa wanayumba yumba. Walikuwemo hao kina mzee Rupia na nini na nini, na harakati za ukoloni kupambana nao sio masiara, walikuwa makatili sana, wanatisha na masharubu, wakikupata na kosa na kupiga bakora. Sifikiri ni mambo rahisi rahisi.
Chama hiki cha TAA kiliendeshwa na vijana ambao walikuwa na ari ya kudai uhuru. Mzee Alhaji Tambaza anabainisha namna Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyoingia katika harakati za ukombozi akishirikiana na wazee wengine.
Basi kwenye miaka hiyo ya 50 50 huko ndo wakaja vijana sasa wengine, ndo generation hiyo sasa ya kina Dossa Azizi, kina Abdulwahid Sykes, Ali Sykes, Abasi Sykes, Tewa Saidi Tewa, John Rupia, sijui nani Kasela Bantu, sijui nani, watu wengi hawaje, kina mzee Sadani Abdu Kandoro, sijui nani nani hao, kina Luis Lameki unawataja wengi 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 wengi. Wakaja wakaona wale wanawachelewesha, wakafanya kama mapinduzi, sio ya roho mbaya, kama kubadilisha, wakaingia wao na nguvu mpya au vijana vijana. Kwenye mwaka 50 hivi 52 hivi wakawaondoa wale wazee wao, wakakaa wao kwenye chama wanakiendesha. Huyu Abdul Wahid Sykes sasa, ambayo pengine leo tulikuwa tunazungumza ndio ingekuwa president wa nchi hii, kwa sababu ndio alikuwa president wa TAA na katibu mkuu cha TAA hicho. Sasa walipokiondosha kutoka AA wakakifanya kuwa TAA, Tanganyika African Association, ndio akawa our financiers wakubwa wa hiyo, wakawa huo ukoo wa Sykes. Baba yao alikuwa na hela nyingi mjini, alikuwa landlord. Ukoo wa kina Dossa Azizi ndo huyu mzee anaitwa Waziri ni Azizi Ali, ndo huyo unasikia Mtoni kwa Azizi Ali. Alikuwa na watoto huyo Dossa Azizi, Ramadhani Azizi na Hamza Azizi, alikuwa IGP wa pili nchi hii. Huyu alikuwa ni contractor wa majengo, kwa hiyo alikuwa na pesa nyingi sana. Huyu mwanawe Dossa Azizi, mtoto mkubwa, akawa anatumia pesa zile ku finance harakati za ukombozi, pesa akitoa Dossa Azizi, Dossa Azizi.
Wananchi walipokea vipi harakati hizi baada ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutoka Yuno?
Nyerere alipokwenda Yuno mwaka 54 kwenda kupeleka kesi yetu kwenye League of Nations, aliporudi uwanja wa ndege walijaa watu wengi sana kumpokea pale uwanja wa ndege.
Mmoja aliyekwenda pale kumpokea ni huyo rafiki yake Dossa Azizi, ambao ndio wote wako kwenye chama hicho na kama chama chao. Gari yake iliruhusiwa kuingia mpaka kwenye apron. Unajua apron ya ndege? Apron ya ndege unajua? Pale kwenye apron ilifika. Zamani ndege ilikuwa unashuka tu namna hii, sio ile chimney moja kwa moja unatoka kule unakuja huku unaingia mpaka arrival lounge mpaka unatembea pale kwenye nani. Sasa unashuka kwenye apron na ngazi kama kawaida, unapokewa pale. Sasa gari ya Dossa, kutokana na umati ulikuwa mwingi nje, ikaruhusiwa gari ya Dossa Azizi iende mpaka pale, Nyerere aingie pale ili aikisha kuingia mle nani. Ile gari anaendesha Dossa Azizi ili watu wakaingojea huku nje, haikuwashwa, ikasukumwa kuanzia huko uwanja wa ndege inapita humu ile motorcade hivi, na watu wamejazana barabara nzima hii ya Pugu Road, ikiitwa Pugu Road siku hizo Nyerere Road, mpaka ikaja ikaingia Kariakoo mtaa wa Msimbazi, alafu ikaja ikaingia barabara ya Magomeni ikaenda nini. Siku hizo kulikuwa hakuna barabara ile inaitwa Kawawa Road, hakukuwa na barabara ile, kwa lazima uje mpaka huku, wala hakukuwa na barabara ya Mandela. Kwa hiyo Nyerere gari likasukumwa, watu ni wengi wanaimba kila aina ya nyimbo, huku anaruka ruka, amejivaa mama nini manini na nini. Reality kwamba sasa labda huyu bwana kaenda huko kishawaambia wazungu labda tutajitawala, watu wakawa wanauona uhuru huu hapa kama unakuja. Ndo watu wakawa wanaimba baba kabwela you know di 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 ti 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 baba kabwela you, ndo neno kabwela likaja. Watu wameshika kandambili zao hivi mikononi, wanatembea tu kwenye barabara huku wanaimba baba kabwela yuno, manake baba karudi kwa Kizaramo, baba karudi kutoka yuno. Kubwela kwa Kizaramo ni kurejea. Kwa hiyo ikawa ni sherehe kubwa sana, mimi niliona